Niligongwa, alafu wao wenyewe wakajishtukia kwamba tumeshamzidishia
Nixon, sio Nixon,
Dozi.
dozi. Sasa wakaanza kutafuta anaweza akata moto mara wamebeba vimto vya nani, wanakuja
Nixon. Sawa, basi
Yeah.
wananiwekea hapa. Sasa nasafirishwa, nimeshaachana na hawa na Mbowe, sababu tumekalishwa pale kaunti.
Yeah.
Naona PC anatoka nje, wakajadili, walivyorudi naona nikachomolewa mimi pa kwenye defender.
Yeah.
Jamaa akasema lala kifudifudi.
Chini. Eh.
Ala, sababu si niko hoi ndo ametoka amenigonga kwamba sijui napelekwa wapi.
Eh.
Sasa hivi bwana ikipiga bamu sina pata shida ile, kugonga mbavu wakashtu huku damu zikawa zinatoka.
Shida sana.
Ah, hapana, huyu jamaa ndo wananitoa wananikalisha kwenye wakalisha niegamie ile tai waliniwekea nani. Ndio naona gari imeandikwa Ubaruku Ileje, nikagundua ngoma napelekwa Ileje. Kwa nimefika Ileje siku ya kwanza, ya pili nikawa kwa sababu nigoma kula chochote. Labda mpaka nionane na mawakili. Ya pili walivyoona niko hoi, inabidi wanikimbize hospitali. Kimbize hospitali, daktari akanivua nguo yote, akacheki, akasema hizi mbavu kwa sababu umevimba zimepona zote. Zingekuwa zimevunjika zingenani kwa ndani. Nani? Kwa hiyo nikachomwa sindano za masaa pale, kahudumiwa kwa siri, sababu alisisitizwa DMO. Sasa bwana, huyu mtu ni mtu mkubwa sana, ni maarufu, hatakiwi taarifa, hatakiwi. Kwa tunaomba ambia daktari kwa siri, one minute tafadhali, na chumba yaani hicho chumba kikiwa tayari ndo tuanze ku.
Apone.
Alikuwa anapiga simu wakati tuko pale pale.
Niko pale pale na napiga simu pale. Kwa hiyo DMO alipomwambia tayari ndo anapeleka.
Acha mambo haya bwana haya.
Sasa alikuwa hajui. Ila alipofika pale akanipa pole sana. Akasema kaka pole sana. Walinisaidia sana, pole sana. Umeona? Ndio siku ya pili, ya tatu ndio Mwabukusi anakuja na huyu jamaa. Lakini jamaa dala dhamira yao ilikuwa ni